Endelea na taarifa yetu habari na tunakwenda kule mkoani Mbeya ambapo tunaelezwa kwamba wananchi wa mji wa Tunduma mkoani Mbeya wamelalamikia vitendo vya kikatili vilivyofanywa na jeshi la polisi wakati wa vurugu zilizotokea juma lililopita na kudai kuwa wanaondoa ushirikiano na jeshi hilo sambamba na kuliburuza mahakamani. Mwandishi wetu kutoka Tunduma anaarifu zaidi.
Akizungumza mbele ya vyombo vya habari, diwani wa kata ya Tunduma Frank Mwakajoka amelalamikia kupigwa kwa wananchi wake pamoja na yeye na kumtuhumu mkuu wa upelelezi wa wilaya ambaye amedai amemwita baada ya vurugu kuanza na kuamuru askari wampige na kupelekea mkono wake kuvunjika.
Wananchi wa mji wa Tunduma na mimi kama kiongozi wao hatuna imani tena na viongozi wa polisi walioko hapa. Tunaondoa ushirikiano kutokana na kipigo nilichokipata mpaka navunjika mkono na wananchi wengine ambao wamepigwa. Hivi natarajia kufungua kesi mahakamani.
Mahakama ya Ardhi wilaya iliangalia sababu na ikaona sababu ni za msingi, na baadaye wakasema hukumu ya baraza la kata imebatilishwa na eneo linabaki kama lilivyo.
Lakini kilichofuata ilikuwa ni kupiga watu, baa zilivunjwa na walikuwa wanatembea mpaka na pombe njiani.
Yaani tungesogezewa huduma za kijamii karibu, ili kwamba sisi wakina mama baada ya kwenda kujifungua mbali kule tukiwa wajawazito tuje tujifungulie hapa.
Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ahmed Msangi anasema jeshi la polisi limetumia nguvu ya kawaida kudhibiti vurugu hizo.
Hatukutumia nguvu kupita kiasi, tulitumia nguvu ile inayostahili, kwa sababu hakuna risasi yote ya moto iliyopigwa, hakuna risasi yote iliyompiga mtu akamuua.
Mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.